Wapenzi watazamaji wa TV Tandao na studio yetu ya PTM, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Ni mara nyingine tena tumekuja kwa kiwanja tujadiliane na kuelimishana na kusaidiana kwa neno la Mungu. Siku kadhaa zilizopita tulikuwa tunaongea vitu vingi kabisa, vichwa vya Biblia, kama ubatizo, kama ufufuo, dhambi, mauti na kadhalika. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunatakana kujifunza kama wanafunzi wa Biblia. Lakini leo tutajifunza tu neno lingine kwa ufupi, ni baada ya kifo nini tena? Yaani baada mtu kufa nini kinaendelea? Ama tuseme mtu akifa anaenda wapi? Na hata kule ambapo anaenda anaweza fanya chochote, anaweza kushughulikia mambo mengine, ama yeye ndiye anashughulikiwa. Kuna vitu vingi, lakini Biblia ndiyo na majibu yote. Najua wanadamu wanataka kuingiza majibu yao, na ukiangalia yafaa kweli, lakini hayamo katika Biblia. Na lazima tuchague jibu la mtu ama jibu la Biblia. Na unajua jibu la Biblia ni jibu la Mungu. Kwa hiyo Biblia haikuacha nje majibu yoyote, hata na maswali machache, lakini na majibu yake. Kwa hivyo tunapotaka kuwa wanafunzi kamili wa Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na watoto wa Mungu, inatupasa atuangalie na kuamini yale yote ambayo inaandikwa katika Biblia. Ni kama tu familia. Mtu akitaka kudumu katika familia yake vizuri na kikamilifu, lazima ajue historia ya familia yao na pia ajue ni nini inawapasa kufanya kama jamii. Lazima aelewe tabia zao na mila zao, labda na vitu vingine, utamaduni wao, ndiye atakuwa vizuri. Kwa hivyo hata neno la Mungu pia, na wale ambao wako katika familia ya Mungu, inawapasa kumjua ni Mungu ni nani na anataka nini na inatupasa sisi tufanye nini, ama ni nini ambaye hatupaswi kufanya, ndio tu wakamilifu. Kwa hivyo tusiamini maoni ya watu, tuamini amri za Mungu, kwa maana hizo tu ndio zinaweza kutufanya tukawa watoto wa Mungu wakamilifu. Kwa hivyo baada ya kifo ni nini? Watu wengi wameweka majibu mengi sana. Mojawapo ama machache ambayo mimi huwa nasikia ya kwamba mtu akifa anakufa tu mwili na roho haifi, inaendelea kuishi sijui wapi, lakini wanasema inaendelea kuishi na hawatuambii inaishi wapi. Sasa ukiwa roho inaishi peke yake na mwili peke yake, viwili vikikutana sasa ni vitu viwili, lakini Biblia inatuambia kwamba mtu ni mtu, akiwa ni uhai ni mtu hai, akifa ameondolewa na huo uhai. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na vitu viwili ambavyo vinaishi pamoja. Hiyo ni shida sana. Kwa hivyo mimi naamini ya kwamba mtu akifa, Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi mlango wa 6 mstari wa 5 ya kwamba maana mautini hapana kumbukumbu. Hiyo ndio kitabu cha Zaburi mlango wa 6 mstari wa 5. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, tena katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Kama kumbukumbu la mtu limekufa, limesauliwa katika mauti, yaani mtu hawezi kukumbuka, hawezi kufikiria, hajui chochote, basi huo ndio maiti na hana chochote. Kwa hivyo kwa mauti kumbukumbu inapotea, mawazo ya kukumbuka vitu vingine ambavyo ulikuwa navyo ama tulikuwa navyo wakati tulipokuwa hai haviko, vimepotea. Unakuwa tu hapo kama jiwe ama kama mti mkavu ama chochote ambacho hakina uhai. Hiyo ndio state ama hali ya mtu akiwa maiti.
Na pia mtu kama huyo, hata kama alikuwa Mkristo namna gani, hata kama alikuwa mfalme mwenye nguvu namna gani, hakuna mtu anaweza kumshukuru akiwa amekufa. Sisi wenyewe tunasema tunakushukuru, lakini yeye ashukuriwi, ameshakufa, hawezi pokea hilo. Na unajua ni tofauti sana kushukuru mtu akiwepo, akisikia ujumbe wako, na mtu anayeshukuru mtu mwingine hayupo, hasikii. Nafikiri ndugu yangu mwingine alikuwa anasema ya kwamba ataitisha mkutano kwao nyumbani kwao, awaeleze watu wakuje waseme mshukuru vile amefanya mema, yeye akisikia. Lakini hata furahia akifa, watu wanasimama wanasema huyu alikuwa mwema, alikuwa anafanya hivi, na hasikii. Anataka wamshukuru akiwa hai. Nafikiri huyo ndiye ana ujumbe maana. Kuna mambo mengine pia. Kuna kitabu cha Mhubiri. Unajua Zaburi ni Daudi ndiye alisema maneno haya. Daudi ndiye alituelezea vizuri ambayo tumesoma, lakini mtoto wake mfalme ambaye alikuwa na hekima kuliko wafalme wengine wote, na pia alikuwa tajiri kupindukia, alikuwa na kila kitu, alikuwa na uwezo wa Mungu, akizungumza linaingia tu ndani kabisa. Huyo ni mhubiri, alikuwa anaitwa Suleiman ama Solomon. Suleiman ni mmojawapo wa wafalme walikuwa na nguvu ya kutosha, walikuwa na sifa kuliko wafalme wengine wote, na alikuwa na neno la Mungu kupindukia pia. Lakini Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 5, 6, tutaruka msome mstari wa 10 tena, tutaona vile anazungumzia. Kama tunaamini Biblia, unajua naongea na watu ambao wanaamini Biblia, sio kusikia tu. Kusikia ni tofauti na kuamini. Kwa hivyo kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 5 kwanza unasoma hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahuliwa. Huo ndio ujumbe wa Mfalme Suleiman ambaye alikuwa amefahamu kabisa amri za Mungu, na ndio anatuambia sisi, ingawa aliwaambia wale wa Israeli, lakini saa hii anatuambia sisi ya kwamba sisi tulio hai saa hii tunajua siku moja atakufa. Ukiuliza watu wote wakiwa kwa umati, tuseme hata kwa matanga ama kwa harusi, useme ni nani ambaye hatakufa, pepa mkono juu, hakuna atakayepepa. Lakini ukisema ni nani anajua ya kwamba atakufa, pepa mkono juu, wote watapepa, kwa sababu wanajua ya kwamba siku moja watakufa. Wao ni wako hai, wanajua ya kwamba siku moja watakufa. Inaendelea na kusema ya kwamba lakini wafu waliokufa, maiti, hawajui neno lolote. Kama yani, sikiza, hawajui neno lolote. Si kusema hawajui baadhi ya maneno, hapana, maneno yote na kila kitu chochote hawajui, na wanatoa sababu kumbukumbu lao limesahauliwa. Hawezi kukumbuka chochote, hawezi kufikiria. Unajua, labda mtu akilala tu usingizi anaweza kufikiria mambo fulani kwa ndoto, lakini maiti hakuna ndoto, hakuna kufikiria, hakuna kufanya chochote. Hiyo ndiyo sasa Biblia inatuambia. Na Solomon alipata maneno haya kwa muumbaji mwenyewe, yule ambaye alituumba sisi, Mungu. Mungu ambaye alituumba anajua hali yetu na anatuambia kwamba tukifa kumbukumbu letu linapotea, linasahuliwa. Huwezi kukumbuka chochote. Huwezi ukarudisha ndoto nyumbani ukasema nilisahau ama sikuambia fulani, nimeweka kitu fulani mahali fulani. Hakuna kama hicho. Watu wanasema ama nani aliniua, wameniweka mahali fulani, enda tafuta mtanipata. Hakuna, yani kama ni hivyo basi Biblia inasema uongo. Kwa maana wanasema hapo kwamba kumbukumbu lao limesahuliwa. Mungu anasema na mwanadamu anasema analeta ndoto. Sasa nani ana ukweli? Nani tunamwamini? Hebu tuende tena kwa mstari wa 6. Mstari wa 6 katika Mhubiri huo 9 unasema ya kwamba maana mapenzi yao, machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Hilo ndio neno la Mungu. Inasema ya kwamba kama alikuwa na mapenzi, hebu tuseme mimi na wewe, kama nakupenda sana, nakupenda rafiki, hakuna wakati ambao tunaweza kukaa bila kukumbuka ama bila kusaidiana. Nikifa mapenzi inapotea. Siwezi kukupenda, hata wewe huwezi kunipenda tena. Utafikiria tu nilikuwa napendana, lakini sasa nilikuwa nimeenda. Na pia nasema ya kwamba machukio yao, kama tunachukiana, wewe ni adui sugu kwangu, ama mimi ni adui kabisa kwako, nikifa uko huru, kwa maana adui amekufa na hawezi kukumbuka tena uadui wetu. Kwisha. Hiyo ni kwisha. Biblia ndio inasema neno haya. Anasema kwamba husuda yao, yani kama ni zawadi, kama alikuwa anakusaidia huku na kule, kwisha, huwezi kupata zawadi tena. Na hiyo mnajua ya kwamba yule msaidizi wenu akifa, hata nisikia kwa radio mahali ilikuwa na maandamano, mama mmoja alikuwa analia kwa mtoto yake kwamba alikuwa tegemeo, alikuwa tegemeo letu. Sasa tutafanya nini? Huo sasa imekwisha. Huyo mtoto hatamsaidia tena. Kwa maana kama ana uwezo, kama mtu kama maiti ana uwezo, kwa nini tunalia? Atarudi tena atusaidie. Kwa hivyo, kwa sababu Biblia inasema kwamba hawezi kutusaidia kwa lolote, hawezi kukumbuka chochote, basi huo ndio ukweli. Na nasema tena, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Na unajua chini ya jua kuanzia huko mbinguni mpaka hapa chini, maiti wako wote hapa na hawawezi kushiriki katika chochote, hawana sehemu. Sehemu iliyopo ni ya sisi ambao tulio hai, lakini wafu tunapofanya mambo yetu yote yote hawamo. Hata wale ambao wanaenda mbele na kuchinjia waliokufa ng'ombe, sijui kondoo, sijui nini, si ni wao, ni wenyewe ndio wanakula. Maiti hawezi kula, kwa maana hawamo katika sehemu hiyo. Wanachinja tu ng'ombe kubwa, wanakula, hata wengine wanakula na damu yake, wanakula nyama, wanapepana na kuenda na hata wengine wanakombania kwa hiyo nyama, hata ngozi mnauza, mifupa mnatupia umbwa. Yule ambaye mlimchinjia hakuli, hayupo. Sasa faida ni ipi? Wewe kicha kwangu ni kuchinjia kuku, unaona nakimbizana na kuku, nachinja, napika na sikupatii kule. Sasa nichinjia nani? Mimi mwenyewe ni kule. Ndio hivyo watu huwa wanafanya. Kwa hivyo maiti hawana sehemu katika jambo lolote linalofanyika hapa chini. Na Biblia ndio inasema, sio mimi. Biblia ndio inasema hiyo. Hebu tuende Mwanzo vile mtu alivyokuwepo. Kitabu cha Mwanzo. Mimi siwezi kueleza neno la Mungu bila kukimbia kwa kitabu cha Mwanzo, kwa maana hata Mwanzo yenyewe inajielezea. Mwanzo ni kuanza kila kitu. Hata ukianza kujenga nyumba unaanzia chini. Hata mtoto akianzia maisha yake anaanza wakati wa kuzaliwa. Ukitaka kusoma unaanzia hapo hapo mwanzo. Kwa hivyo hata Biblia usipoanzia mwanzo, basi na tutaruka vitu vingine vibaya. Kuna kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 unatuelezea jinsi Mungu aliumba mtu. Watu wengi wanajua huo mstari, wanaojua, lakini labda hatuelewi vizuri. Na hebu tuone, tuisome alafu tutafakari kidogo. Siwezi kuongeza maneno yangu, lakini hebu tuone Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Nasoma hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ni moja tu, lakini na vipengele vingi, sio vingi, lakini kama vitatu nne hivi ambavyo nataka tuangalie. Sisi tuliumbwa na Mungu na kutoka kwa mavumbi ya ardhi. Yaani hata sisi tulipokuwa dogo tulikuwa tunachukua udongo, tunafinyanga, tunafinyanga, tunaunda kama ndume ama magari ama nini, lakini haina uhai. Magari haya yanasukuma tu, hawezi kuenda peke yake. Hata wengine walikuwa wanaumba excuse me, wengine walikuwa wanaumba mtu Lakini mtu aongei, azungumzi, ajishughulikii mwenyewe, nasukuma tu. Kwa hivyo Mungu aliumba hivyo mtu, alimfinyanga akawa mtu tu, akalala chini, hana uhai, hana pumzi, hana nini, hajijui. Ndiyo Mungu akampulizia pumzi ya uhai puani mwake. Unajua Mungu ni uhai. Kwa hivyo alipulizia uhai wake pumzi kwa mapua, ndio huyo mtu akawa nafsi hai, akafungua macho, akaona vile Mungu aliumba, akawa hai. Lakini kabla ya hayo alikuwa tu udongo, mfano wa mtu, lakini hana uhai, hana nguvu, hana fikira, hana kumbukumbu. Lakini alipoumbwa, alipopuliziwa tu pumzi puani mwake, huyo mtu akawa nafsi hai. Vile vile mtu akifa inafanya reverse. Kwanza ilikuwa udongo, baadaye pumzi. Lakini mtu akifa, kile ambacho kinakuja kwanza ni pumzi inatoka ama inakufa, alafu baadaye mwili unarudi kwa udongo. Hiyo ndio sasa ilivyo. Mwanzo pia anatuambia vile ilivyokuwa, na Mungu anarudisha tena hivyo reverse. Na tunapoangalia mambo haya tunaona ya kwamba mtu akifa anapoteza pumzi yake. Unajua sasa mtu alipuliziwa ndani na akapoa nje, yani ndani kwanza alianza kupuliza ndani na akatoa nje. Sasa inakuwa tu hivyo, ndani nje, ndani nje. Hata wakati huu wewe na mimi tunapuliza ndani nje, ndani nje. Tutakapokufa tutapulika ndani nje, polepole, ndani nje, alafu baadaye tunapuliza nje. Hatuwezi kurudisha ndani. Ni reverse, inakuwa hivyo. Si hata tunasikia wale ambao nilizungumzia hapa zamani ya kwamba hata mtoto anapozaliwa, anapotoka ndani ya mama yake, tumbo ya mama yake, unajua akiwa ndani hapumui, ako hai, lakini anatumia nguvu na uhai wa mama yake. Damu inazunguka kwa mama na kwa mtoto. Lakini anapotoka nje kwa sekondi fulani tu anapuliza ndani mwenyewe, alafu analia. Sasa anaanza sasa kutoa nje ndani. Lakini mtoto asipolia mara nyingi ana kasoro na ana shida, hata anaweza kuwa labda ametoka amekufa, lakini mpaka anguke chini ndio apulize ndani na nje, na analia, anaanza kulia. Sasa huyo mtoto ni kamili wa kumsaidia, anaweza kukua vizuri. Hiyo ndio sasa vile Mungu alifanya, na akifa hivyo. Nilishuhudia wiki mbili zilizopita mtoto wa dada yangu alikufa, nilikuwepo. Niliona ya kwamba anaendelea kufa, alikuwa anapumua da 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 kwa kitanda tu kwa oxygen hivyo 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 mpaka akapuliza na akakwama hivyo, haikurudi ndani. Nilikuwa najua tu inafanyika hivyo kwa sababu mimi najua pia tulisoma kwa biology shuleni na Biblia inatuambia sawa sawa ya kwamba mtu ni uhai. Mtu anaweza kuwa na uhai akiwa anapumua nje na ndani. Hiyo ni oxygen. Hiyo ndio pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai. Tuone tena na mengine, watu wanakufa kwa sababu gani? Nilielezea zamani ya kwamba kifo kililetwa na dhambi. Kifo kinatembea na dhambi. Kifo mshahara wake ni dhambi. Yaani mshahara wa dhambi ni mauti. Tunapofanya dhambi, mshahara wake baadaye ni kifo. Hakuna njia ingine. Ndio nasoma katika Wakorintho wa kwanza, kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 22 inatuelezea mambo haya. Nikwambia kila kitu kilianzia Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Nasema kwamba kwa kuwa kama katika Adam wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Katika Adam ni kumaanisha kwamba wale ambao walizaliwa chini ya Adam, uzao wa Adam. Unajua sisi ni bini Adam. Neno bin ni Kigiriki tena ni Kiarabu, Kiyunani, na maanisha mtoto wa. Kwa hivyo sisi ni watoto wa Adam. Na kwa vile Adam alikufa, Adam alifanya dhambi, dhambi ikaingia ulimwenguni. Kwa hivyo watoto wake wote wako chini ya kifo, wakufa. Na ndio hapa Paulo anatuambia kwamba katika Adam wote wamo chini ya Adam, wote ambao wana damu ya Adam, wote ambao wako chini ya uzao wa Adam wanakufa. Lakini katika Kristo Yesu, unajua sasa mambo yanabadilika. Katika Kristo Yesu, kama wewe na mimi tukiwa wa Kristo kamili, hata kama tukilala tukifa, tutahuishwa. Huishwa ni kufufuliwa tena, ni tutapewa uhai tena. Lakini wale, unajua hapa sasa tukiangalia vizuri, katika Kristo wote, sio wengine, wote katika Kristo watapewa uhai tena. Kumaanisha kuna wengine ambao hawamo katika Kristo, hawataamka, hawatahuishwa, kwa maana hawamo katika Kristo, wamebaki katika Adam. Kwa hivyo lazima tutoke katika uzao wa Adam tuingie katika kiroho uzao wa Yesu Kristo. Na tukiingia kule lazima tufuate maneno ya Biblia, sio yangu mhubiri, sio ya huyo pastor, sio huyo reverend, sio huyo bishop, sio huyu wengine wanaita baba sijui nani. Hawa wanatuelekeza ni watu wazuri, watu wa Mungu ndio, lakini tusifuate maneno yao pasipo kuhakikisha kwa Biblia. Sisemi msiamini wao, aminini wao kama kweli mnalinganisha. Tuwe kama watu wa Beroya ambao Paulo alipowahubiria wakaenda nyumbani wakachunguza, ni kweli kweli wa Paulo aliposoma ni kweli kweli, haya maneno ni kweli, wakahakikisha. Lazima sisi pia tufanye hivyo, tuhakikishe hata yale ambayo anazungumza, hakikisha. Don't rush, usikimbie tu kuamini. Chukua Biblia, hakikisha kama ni hayo, amua kupenda kuchukua ama wache. Kama si hivyo, wacha na mimi. Na hapa ndio Paulo alituambia, tumesoma ya kwamba katika Kristo wote wanahuishwa na katika Adam wote wanakufa. Hakuna promise, hakuna ahadi nyingine ambayo inatuambia kwamba watafufuliwa. Hiyo ndio inatupasa kabisa tujue vile ilivyo. Na tukiendelea tena katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 mpaka 16 anasema ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Paulo ndiye anatuambia kwamba tusije tukakosa kufahamu hali ya wale ambao wamelala mauti, yani wamelala wako wamekufa, na tuhusunike kama ilivyo desturi ama ilivyo na watu wengine ambao wasio na imani ama tumaini. Unajua tumaini ni kuamini vile vitu ambavyo vitatendeka baadaye, na tumaini letu wa Kristo ni kwamba hata kama tukifa tutafufuliwa na tutakuwa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo katika ufalme wake. Hilo ndio tumaini letu. Tukifa tutafufuliwa na tutaingia katika ufalme wa Mungu. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na wao walalao katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Naona ya kwamba Kama tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa, ingawa wengine hawaamini, lakini sisi Wakristo wote tunaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Hamo kaburini, alifufuka. Vivyo hivyo na wale wamwaminio katika Kristo, wale ambao wako katika Kristo, Mungu atawaleta kutoka wafu, Mungu atawaleta pamoja naye siku ya kuja kwake. Mstari wa 15, kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wale waliokwisha kulala mauti. Yaani hata hiyo nilifafanua zamani sana ya kwamba Yesu akija, wale watu ambao watatambua ya kwamba Yesu amekuja ni wale waliokufa zamani katika Kristo Yesu. Wakristo ambao walikufa wamezikwa, ndio wataamuka kwanza, ndio tuwaone, tuone, oh, Yesu amekuja. Lakini sisi hatuwezi kuwatangulia. Biblia ndio inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Huo ndio sasa nilikuwa naeleza jambo hilo. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Na kitabu cha mwisho katika somo letu ni Yohana, Injili ya Yohana 5 mstari wa 20 na 29. Mstaajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambapo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Mstari wa 29, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Saa yaja. Unajua hiyo saa haijakuja, lakini inakuja, ambao watu wote, nikisema watu wote inamaanisha watu wote wa Kristo, si watu wote wa ulimwengu. Hata tukisema ya kwamba Jumanne iliyopita vijana wote wa Kenya waliandamana, si wote. Wengi walikuwa tu wamesimama huku, wengine walikuwa nyumbani, wengine walikuwa shuleni, wengine walikuwa wapi, lakini inamaanisha wale ambao wana mwenendo huo walikuwa wote nje. Kwa hivyo wote watasikia sauti ya Bwana na watafufuliwa. Na wanasema ya kwamba na wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo ya hukumu. Kwa hivyo tusije tukahukumiwa kwa maneno ambayo sisi tumeyafanya vibaya. Lazima tupewe uzima milele. Na mpaka Jumapili ijayo, Mungu awabariki sana. Na mkiwa na swali, maoni, basi kwa hiyo namba ambayo itapita chini ya screen, hebu tuwasiliane. Mungu awabariki. Asante.